Hivi unajua kuna watu mpaka leo hii wana makwapa meusi, wana kwa bibi kweusi, alafu sababu eti ni hajui jinsi ya kunyoa, hajui namna nzuri ya kunyoa ili uweze kuepukana na vitu kama hivyo. So leo niko hapa kukuelekeza wewe mrembo uweze kujua ni namna gani ambayo unaweza kutumia kunyoa ili uepukane na kupata vipele, weusi, sehemu yoyote ile unaonyoa, iwe kwenye makwapa au kwa bibi. Na pia nitakuonesha products nzuri za kutumia kwa wewe ambaye tayari una weusi au vipele kwa bibi na makwapani. Karibuni sana. What's up guys, karibuni sana kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama wewe ni mgeni, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. Kama nilivyoambia wapenzi, leo nitaonyesha njia nzuri sana ambayo unaweza kutumia kunyoa ili uweze kuepukana na vipele na weusi sehemu zako za siri au makwapani. Na njia ambayo tutaongelea leo wapenzi ni waxing. Waxing ni njia nzuri sana ambayo unaweza kutumia kunyoa ili kuweza kuepukana na vipele. Na njia hii ni nzuri kwa sababu njia hii itakusaidia kuondoa nywele from the roots, yani kuanzia kwenye mzizi wa nywele. Tofauti na njia ile ya kunyoa na shavers wapenzi, au njia ya kunyoa na shaving cream. So hii ni mashine yetu ya waxing wapenzi, nimeshayeyusha wax yangu na nitaonyesha kufanya waxing kwenye makwapa kwa sababu siwezi kuonyesha kwa bibi obviously. Nitaonyesha kwenye makwapa. Kama mnavyoona nimeacha vinywele kiasi ili niwaoneshe kwenye video hii. Msione naongea sana kwa sababu hii process ni ya kujifikiria sana. Anyway, let's get to it. So first thing, kitu cha kwanza kabisa utahakikisha eneo lako ambalo unafanya wax ni liko kavu. Ndio maana mnaona hapa mimi nafuta jasho jasho, chafu chafu, ukiweza unaosha kabisa ili liwe kavu na safi. Alafu baada ya kuyeyusha wax yako utaanza kuipaka sehemu husika. Hakikisha sio ya moto sana, usije ukaanza kupiga ukunga katikati ya process. Okay, so nimeyeyusha wax yangu at appropriate temperature na nitapaka wax kama ifuatavyo. Baada ya kupaka wax yako kama hivyo wapenzi, utatoa ina direction ambayo unaona nywele zako zinaota. Mimi huwa natoa kuanzia chini, 1 2 3. Jesus Christ! Okay. Ouchie. So kama mnavyoona wapenzi, nywele yote inatoka ukifanya waxing. Na nitazoom hapa vizuri kuwaonesha kwamba nywele inatoka kutoka chini. Hadi ukiangalia hivi vizuri unaona kabisa zile roots au mizizi ya nywele unakuwa unaiona hapa hivi. So this means inakuwa inatoa nywele kuanzia kwenye mzizi. Na ndio maana nywele inapokuja kuota baadaye inakuwa haina vipele. Yaani hata nywele inapokuja kuota inakuwa haina vipele. Na njia nzuri sana kwa yote ambaye anakuwa anasumbuliwa na vipele. So hapa nimemaliza kuwax wapenzi, nitafanya clean up, yani kusafisha baada ya kuwax ili kuallow ngozi yangu iweze kuwa nzuri zaidi. Na nitatumia hii hapa after wax treatment kwa ajili ya kusafisha. Utaweka kwenye tissue, kwenye wipes, kwenye chochote ambacho unaweza kuweka ili uweze ukasafisha. Okay, hii itasaidia kutoa hizi residuals au hivi vitu ambavyo vimebaki baki hapa ili uweze kuwa na ngozi nzuri na kuwa safi zaidi. So kama nilivyowaambia wapenzi, Nitaonyesha products ambazo zinasaidia kuondoa weusi na vipele kwa bibi na makwapani. So kama hapo tumemaliza kunyoa wapenzi, nitapaka sabuni yangu hii hapa ambayo ndio sabuni nzuri sana kwa ajili ya kuzuia vipele na kuondoa vipele kwa bibi na makwapani. So kwa sababu mimi nimenyoa makwapani, nitapaka sabuni hii kwenye makwapa. Sabuni hii ni nzuri sana, harufu yake ni nzuri, haina kemikali zozote na itakusaidia wewe kama mrembo kuwa na muonekano mzuri. Muonekano wa sabuni yetu ni kama huu hapa wapenzi. Ni sabuni nzuri sana, ina rangi nzuri kama mnavyoiona. So kama mnavyoona wapenzi, sabuni yetu ina povu sana. Unaitumia kidogo tu na povu lake ndo kama hivi ambavyo mnaona wapenzi. Unaosha sehemu husika. Wewe kama wewe una vipele, kama ni hapa kwenye makwapa unakuwa unaosha kama hivi ninavyofanya wapenzi. Unaosha vizuri sana in round motion kama ninavyoenda, sio unasugua kama unafanya scrub jamani, hapana. Unaosha taratibu in round motion kama ambavyo mimi nafanya, itakuwa tu inafanya kazi vizuri. So osha kwa sekunde 60 au dakika 1, halafu utaiacha sabuni yako kwa sekunde 60 zingine au dakika 1 nyingine. So jumla tunakuwa tumetumia dakika 2 kutumia hii sabuni yetu. So baada ya kupaka sabuni yako utasuuza wapenzi, kama ambavyo nimefanya mimi hapa. Halafu tutakwenda kupaka mafuta yetu ya kuondoa weusi. Baada ya kutumia sabuni yako, tunatumia mafuta haya hapa ya kuondoa weusi wapenzi, kama mnavyoyaona, mazuri sana, yana harufu nzuri mno, na unaweza kutumia sehemu yoyote ile kwa sababu ni mafuta ambayo hayana kemikali ya aina yoyote. Kwa hiyo kama ni kwa bibi, kama ni makwapani, kama ni katikati ya mapaja, kama ni kwenye makalio una weusi, unayatumia. So unakuwa unayatumia hivyo wapenzi, yanakuwa yana pump kama hii, unakuwa una pump kidogo, unaona kidogo tu namna hii, alafu unapaka sehemu ambayo unakuwa unayatumia. So kwa mimi nitatumia hapa kwenye kwapa kama ambavyo tulikuwa tumeona mara ya kwanza. Very smoothly. Hatupaki mafuta kama unafanya scrub jamani. Hatupaki mafuta kama unafanya scrub. Unapaka mafuta taratibu, kidada, kizuri, okay? Kama hivi ambavyo mnaona wapenzi, na ngozi yako itabaki very smooth, very nice. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na weusi, mafuta haya ni mazuri sana na tunayo hapa ofisini. Namba zetu za simu ni hizo hapo ambazo mnaziona kwenye screen yenu wapenzi. Mafuta na sabuni yake yanapatikana. Karibuni sana. So kama mnavyoona wapenzi, tumemaliza waxing, tumemaliza kupaka mafuta na makwapa yetu yako very smooth, very clean. So kama wewe ni mrembo na unahitaji product hizi na unahitaji kufanya waxing kama mimi, karibuni sana Miela. Tunapatikana Kinondoni Studio. Namba zetu za simu ni hizo hapo ambazo unaziona kwenye screen yako, na utajipatia product yako, na pia tunafanya waxing kama ambavyo nimewaonesha. Asanteni sana, karibuni tena.